Naam, na hii ni Juhudi Digital. Leo kwenye tukio la kumpokea Katibu Mkuu wa UWT Comrade Susan Peter Kunambi lililofanyika katika ofisi ya makao makuu ya Umoja wa Wanawake Taifa, yani UWT, kata ya Tambukareli jijini Dodoma. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi na wanachama mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani Zanzibar, Comrade Susan Peter Kunambi alipata wasaa wa kuzungumza na hadhira hiyo. Alianza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua na kwa kuwashukuru wana UWT wa jijini Dodoma kwa imani waliomuonyesha na yeye atawalipa imani.
Natoa shukrani za dhati kabisa kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, ambapo mwenyekiti wetu nawe ni mmoja wao, kwa uteuzi wa jina langu kushika nafasi hii kubwa ya kiutendaji katika jumuiya yetu. Niseme mbele yenu, imani niliyojengewa ni kubwa, nami nasema nitawalipa imani. Naomba niwashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mama yetu jasiri, mchapakazi asiyechoka na asiyejua kununa pia, kwa namna anavyofanya kazi kubwa sana ya kuona wananchi wa Tanzania wote bila ya ubaguzi wanaishi kwa amani, lakini na maisha yao yanakuwa mazuri. Naomba tupige makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Maono ya Mama Samia ni makubwa sana. Maono haya ni lazima sisi wanawake kupitia UWT tuhakikishe maono ya mama yanafanikiwa kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo nitoe ahadi ya kuungana nanyi kuendeleza yale mazuri mnayoyafanya. Mwenyekiti wetu kasema viongozi wetu hawa wanafanya mambo makubwa sana. Leo sio siku ya hotuba mwenyekiti, nami nitasema tu machache kwa heshima, lakini kwa kweli viongozi wetu wanayoyafanya hayapaswi kunyamaziwa. Ni lazima yaelezewe katika ngazi zote, kata, vijiji, tarafa na maeneo yote na mitaa. Tuyaelezee, na tunayaelezea si kwamba tu kwamba tunayaelezea, tunayaelezea kweli kweli ili tueleweke. Na si tueleweke tu, sisi tuna jambo letu kubwa kama wanawake. Sasa ajenda hiyo mama ameisema vizuri hapa mwenyekiti wetu. Tunaomba tuende pamoja katika mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe shukrani za dhati kwa makamu mwenyekiti wa CCM anayefanya kazi zake Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na yeye hayuko nyuma, hayuko nyuma, anafanya mengi, na kwa hakika mwenye macho haambiwi tazama. Viongozi wetu wote hawa wanayoyafanya hakuna hata moja lililojificha, wanafanya vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo kazi yetu kama wanawake ni kuwaunga mkono, kuwatia moyo na kusimama na wao ili tufanikiwe zaidi. Kubwa ninaloomba kwenu viongozi wote mliokuwepo hapa na wote mliokuja, naomba mnipe mashirikiano ya dhati ili tuweze kutenda kazi hizi. Jumuiya yetu inayo mipango mizuri na mikubwa ili tuweze kuitekeleza na tuache alama.
Hata hivyo, Comrade Susan Kunambi aliwasihi katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa wahakikishe wanashinda kwa kishindo kuanzia ngazi za mtaa, iwe kwa kuvaa viatu au pekupeku, iwe mvua au jua.
Ndugu mwenyekiti, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Umetupa hapa maelekezo, tumeyasikia, na sasa hivi hiyo ndio ajenda yetu namba moja kwa sasa, ni kuhakikisha tunashinda kwa kishindo. Tunaanza na serikali za mitaa katika vijiji vyote tunashinda, mitaa yote tunashinda, na maeneo yote tunashinda. Niseme kwamba katika hili, wanawake wenzangu, ni lazima tukasake kura za Chama cha Mapinduzi kwa namna yoyote ile, iwe jua iwe mvua, iwe tumevaa viatu ama tunakwenda peku. Niliwaona mama zangu wale walikuja kunitunza wako pekupeku hapa. Basi na sisi tuko tayari kwenda kusaka kura tukiwa bila viatu, lakini tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo katika ngazi zote, na hiyo tutaionyesha katika serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia kuwahamasisha wanawake, tusiwe wapiga kura tu, tuwe na sisi tunagombea hizo nafasi. Ile 50-50 tunayoisema tukaione na tukaionyeshe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutamalizia na kule kwenye uchaguzi mkuu.
Na hii ni Juhudi Digital Online TV tumewafikia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi ripota wako Jojo Ibra, bila kusahau mpiga picha wangu mahiri kabisa Yohana Musa. Chao.